Zungu.
Mbona mwanangu unazingua?
Piga vitu.
Yaani upige upanga.
Oya. Oya.
Ila hujachanganya na ugoro hii kweli?
Twende bana.
Acha niseme lololo, umenibamba kiukweli,
Oya, tembezee babu hiyo.
Sasa wanangu.
shepu na yako ngololo, gari
Fresh mwanangu.
Kumwema.
nimepakisheli, taikata
Tembea bana tuondoke.
Aondoke.
Mambo gani haya?
minyororo, isimame basikeli, wasikudange.
Napeana bana.
Ulizani utashinda eh? Ni ukaidi tu wa wanadamu na viziwi msiosikia, na mnaamini kila kitu Mungu anaweza. Mbona umekuja? Na nilijua nikwambia hautaelewa. Hii vita ulizani utashinda? Kagombea kuzimu wewe mwenyekiti wako.
Mama. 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 Mama, samahani, naomba unisikie mamangu.
Unaomba msamaha wa nini?
Mama, najua nimekosea.
Mimi ndo nilikuwa nikuombe msamaha kwa sababu nimemuua mama yako.
Sina. Hapana mamangu. Mama. Mama, samahani mamangu. Naomba unisamehe mama.
Unaniomba msamaha wa nini?
Naomba unisamehe mama.
Unaniomba msamaha wa nini?
Samahani mamangu. Najua nimekosea.
Mimi siwezi, huwezi kuniomba mimi msamaha.
Naomba unisamehe mamangu. Na sikujua kama itafika huku mama. Samahani mama. Naomba unisamehe mama.
Nimeshakwambia hivi, mimi ndo kukuomba msamaha wewe.
Yaani hivyo mama. Mbona?
Nini bwana wewe niache? Wakati unalopoka hayo kujua haya.
Mbona mama? Mbona niombe msamaha kwa mama Muna.
Yamalize mwenyewe. Niache bwana.
Sasa sikia wewe. Kuanzia leo sitaki kuona hapa nyumbani kwangu. Beba kilicho chako uondoke.
Nisamehe mama, sirudi tena mamangu. Nimekosea nini?
Hivi ni kweli riziki mafungu saba au kejeli tu, haba na haba hujaza kibaba? Yote heri tu, huenda nikaitwa baba, japo sina mali na Kitanda nimeshusha chaga. Mara he, mara hii, watoto wadogo wananipita. Mara ho, siponi maradhi yalonishika. Minawaza na kuwazua, kama kuna kosa nimekosea. Mina kesha nasoma dua, huenda Mungu Baba ukasikia. Hey. Nimechoka ugomvi na ndugu, sioni mkono wa kunishika. Mimzoga sawa na gugu, sijui ni nani atanizika. Basi mtakaofika kwa Mungu
Basi tuanze.
mlie sana kwa uchungu, wale
Unapeleka vizunguo? Unapeleka vizunguo? Unaenda wapi?
Mudi, sina ndugu mwingine zaidi yako wewe na Muna. Mama amenifukuza. Mudi, muda mfupi ujao kutoka sasa talazimika kuwa mbali na watu naowapenda. Talazimika kuwa mbali na familia pekee ambayo nilikuwa naitegemea kwa namna yote ile. Mudi, wacha niende. Mwambie mama kwamba simchukii, nampenda.
Sasa nimekujaje hapa tunasubiri saa hizi?
Mudi, nimekuachia baba, nimekuachia mama na mdogo wetu ama dada yetu Muda. Naenda Mudi, kweli ya kuonana.
Msubiri Bahati. Kaka. Kaka. Kaka, subiri basi kwanza kaka.
hivi ni kweli riziki mafungu saba,
Baba. Baba. Baba.
Unapiga kelele za nini eti?
Kaka anaondoka.
Akiondoka na kusaidia nini?
Nataka tumwambie tu baba kwamba kaka anaondoka.
Hata ukimwambia babako atakusaidia nini sasa? Eh? Sasa subiri nikamwambia kama atakusaidia kitu.
Mara ho siponi maradhi yalonishika. Minawaza na kuwazua, kama kuna kosa nimekosea. Mina kesha nasoma dua, huenda Mungu Baba ukasikia.
Baba Mudi. Baba Mudi. Baba Mudi. Baba Mudi. Unaitwa nje huko, mbona huamki? Eh? Wewe sinaongea na wewe lakini. Eh? Wewe Mudi. Mudi.
Mama, eh?
Hebu njoo haraka.
Nini tena?
Si hata simuelewi. Eh?
Baba. Baba.
Sasa kafanyaje?
Baba.
Eh?
Karibu mzee.
Asante sana. Habari bwana.
Sawa, shikamoo.
Marhaba. Na habari za hapa?
Naona saa 3 kabisa ya kizungu.
Ah, kabisa. Ah, kizungu bwana. Unajua sisi wazee wa zamani tumekulia ukoloni bwana.
Ni kweli.
Huyu bwana nani bwana? Mkulilo ameshafika labda ulikuwa haupo?
Hapana, yaani wewe ndio mtu wa kwanza kufika hapa.
Ah, basi nafikiri atawadia tu mpaka saa hizi.
Ehe. Ndio, ndio.
Basi lazima sasa tusema tumsubiri itatulia. Basi atatukuta katika mazungumzo.
Sawa sawa.
Baba. Baba.
Nimechoka ugomvi na ndugu, sioni mkono wa kunishika. Mimzoga sawa na gugu, sijui ni nani atanizika.
Baba.
Basi mtakaofika kwa Mungu
Baba. Baba. Baba.
mlie sana kwa uchungu,
Baba. Baba.
wale mtakaofika kwa Mungu
Baba. Baba.
Baba, baba ongea.
mlie sana kwa uchungu.
Baba. Baba. Baba.
Amka basi baba.
Baba.
Ungeniaga mwanao baba.
Baba. Baba.
Mimi bwana nimekuja hapa kwako.
Ndio.
Niongee nawe kidogo.
Sawa sawa.
Ulikuwa na jambo la kuzungumza.
Ndio, ndio.
Kwenye chama chetu tunayumba yumba.
Sawa sawa.
Sasa mimi nilikuwa nakuomba tushirikiane kwenye chama chetu, tumweke Bwana Nkuilu ili atuvushe.
Mm. Sawa sawa
Bwana George hatufai, ana mambo makubwa sana huyo bwana.
sawa sawa.
Una tetesi zote za Bwana George?
Hapana, hapana, bado sina tetesi aina yoyote.
Bwana yule ni hatari bwana.
Ndio, ndio.
Mimi wakati fulani aliniita kule kwenye ofisi yake, mambo yalinikuta yalikuwa ni makubwa, kwa sababu tulia utu uzima, vinginevyo kama vijana legelege angeanguka pale pale, lakini nikajikaza kiume nikaondoka pale, lakini ni mtu hatari sana na George.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Sasa nilikuwa nakuomba tusaidie, tusaidiane na wewe, tuweke mtu Bwana Nkuilu ambaye atatuvusha kwenye chama chetu katika uchaguzi.
Sawa sawa.
Ulionaje hilo bwana?
Hilo jambo ni zuri. Kwanza mzee, nashukuru kwamba kwa kuwa umekuja na lengo lako ni kupata kiongozi madhubuti wa chama chetu ambaye atatuvusha katika kipindi hiki.
No. Sawa sawa.
Ni wazo zuri ambalo umekuja nalo, na mimi niseme tu kwamba tuko pamoja mzee. Naamini umekaa umeangalia nani anaweza katuvusha kwa kipindi hiki. Wazo lako ni zuri sana.
Sawa sawa.
Kwa tuko pamoja.
Aha.
Ndio.
Baba yangu. Baba. Baba, baba, mama. Amka basi jamani.
Basi sasa bwana, mimi ombi langu ndio hilo.
Sawa. Haina shida kwa hili, tutashirikiana wote kama ulivyonielekeza, na alafu baadaye mambo naamini yatakuwa mazuri.
Sawa. Ndio.
Mm.
Ngoja kidogo kidogo.
Mm.
Ha, ukapiga Bwana Kuilu.
Kapiga?
Kapiga Bwana Kuilu.
Naomba msikilize.
Bwana Kuilu.